Nao unaweza kukata na wake wanne tena. Ukifanya mchezo unaweza ukawagaia chumba hichi hapa, huku midamu hawasikii siri, wengine wakamwambia wewe chako hichi, na huku hasikii siri, maana usiweke pamoja mpaka wakawa wanasikia mizinga. Mizinga inapigwa, mtu anasikia, ana huyu atazimaliza hizi silaha, usiatazisha hata akija kwangu hamna kitu, anasikia tu kaka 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 tu. Huyu mwingine anakwenda ngoe tu. Waeke mbali mbali kidogo kwa mkubwa. Sawa? Hii ni hikima, wabakie kutembeleana tu. Sawa? Wanatembeleana, wanaulizana, wanasimuliana. Waeke mbali mbali kidogo. Sijui tunafahamiana? So unaweka mtoka nyumba moja unalazimisha kiditekta. Mtoka nyumba moja mume wenu ndo mie. Shekhe, waeke kidogo, huyu kapata. Kama nyumba yako unaipanga sasa, kata partition. Hiyo huko ya pili na kwingine hiyo huko ya pili, kama una wawili vile vile, wasisikie zile habari zinaumiza. Kuna habari nyingine zinaumiza, utamtumbua mtu majipu. Si kuna lugha ya kutumbuana majipu? Basi na huku ndo utatumbua mtu majipu bwana. Alafu anakuja juu, ushamtumbua mtu jipu, hakubali bwana. Mimi bora niache kwa mizinga ndio isikia jana, niache. Na ndo hata zamu yangu bado, na leo nalala huko huko, kesho ndo uje kwangu. Utakuwa silaha zimekwisha. Kumbe mtu ndo unakuwa uko imara. Namwomba Mwenyezi Mungu atuwafikishe.